Na kinara wa ODM Raila Odinga amewataka vijana kote nchini kuunga mkono mabadiliko ya katiba kupitia BBI. Raila amedokeza kuwa ripoti ya BBI imetoa mapendekezo yatakayohakikisha kuwa vijana wamefaidika kupitia katiba. Baadhi ya mabadiliko yaliyowekwa kwenye mswada wa kurekebisha katiba ni pamoja na kuimarisha vijana kiuchumi kwa kuwapa mwanya wa kutolipa ushuru kwa miaka 7. Aidha, Odinga amekashifu vikali mrengo wa naibu rais William Ruto na siasa za kugawanya Wakenya kwa matabaka.
Kitu ambaye ningependa kusema.
Maneno anasema sio anaamini yale. Mliambiwa wakati lingine ati oh, sisi ni dijitali, wengine ni analog. Simsikia haya? Tukiingia kila mtoto atakuwa na laptop katika shule, sio? Laptop itakuwa katika kila mashule. Knowledge based economy ndio tunataka kuleta hapa, sivyo? Ati kazi tutazalisha milioni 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 kila mwaka, milioni jobs kwa vijana. Ile kazi ya maana, sio mambo ya mkokoteni, sio mnaahidiwa. Alafu mkaambiwa ati mastadium zitajengwa kila county, ati kila 47 counties modern sport complexes. Si mnaambia haya yote? Sasa wakienda pale wamekuwa kama njiri, anasahau kama ile njiri. Sasa ile amesahau yale aliahidi, anarudi kusema sasa hii mara hii nataka kuona mambo watu wadogo, mtu mdogo, ile hasara ati yule mtu ambaye mtu wa mkokoteni, mtu wa wilbaro. Sasa tunataka kuangalia ile where is the knowledge based economy ambayo